Alafu pia imekuwa desturi ya yeye kuligeuza popote alipo, kugeuza mahali hapo kuwa darasa la sheria la Ngumbaro.
Unasema?
Imekuwa desturi yake. Nafikiri amemiss kufundisha. She has to go back to teach. And she's a good teacher. Lecturer. Ni mwalimu mzuri.
Na amekufundisha wewe pia?
Yes.
Ndio.
Nafikiri ni busara arudi.
Yaani wewe ni mwanafunzi wa Dr. Tulia.
Bado nataka nimjibu. Tumalizane naye hapa hapa. Tumalizane naye hapa hapa. Tumkumbushe baadhi ya vitu. Nafikiri yuko muda mwingi kwenye siasa, kuna mambo anasahau. Nafikiri kuna kitu nikikisema hapa akikumbuka, nikikimfikia hata arudia kuongea hayo aliyoyaongea. Narudia tena. Nikimkumbusha hiki ninachoenda kukisema hata rudia. Katiba inayotumika ni ya Kiswahili, sio ya nini? Ya Kiingereza. Ya Kiingereza ile for academic purposes. Asome kifungu cha 88, 84 cha sheria ya tafsiri cha Cap 1 sura ya kwanza sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini tumeenda mahakamani? Si anang'ang'ania ni makubaliano sijui manini. Nimekwambia barua aliyoipokea tarehe 17 mwezi Mei iliandikwa nini? Ilimtaka aliongoze bunge kuridhia nini? Mkataba. Imetamka mkataba. Akatae. Cha pili, yeye kwa mtu anayeweza kutoa tafsiri sio yeye, yeye hawezi kuwa, is a lawmaker. She's a lawmaker. Ni mtunga sheria. Ni muongoza muhimili wa kutunga sheria, sio yeye mtu wa kutafsiri sheria. Tuseme mahakama inasemaje juu ya hicho anachokisema. Basi sikiliza. Mahakama, tumkumbushe tu hivi kwamba nimesema hivi, katiba inayotumika, yeye anasema tunang'ang'ania, anasema tumlete huku kwenye lugha ya Kiswahili.
Mnang'ang'ania kuita ni mkataba wakati ni makubaliano.
Ni makubaliano.
Na nyinyi mamlaka ya kung'ang'ania kuita mkataba mnatoa wapi? Ndio unabainisha hapo.
Na amezungumzia juu ya nini kinatumika kati ya lugha ile amezingua.
Ya Kiingereza na Kiswahili kwa maana ya katiba.
Yaani tafsiri yake ni ya mchongo.
Yaani Mheshimiwa Spika kazingua?
Kazingua.
Anayekaa na kanuni kila siku bungeni? Una maana gani Mheshimiwa Wakili Mwakilima?
Kazingua. Kachemka.
Kachemka kwenye ibara ipi ya au katiba au sheria?
Unajua mahakama ndio inatoa tafsiri. Nimkumbushe kuna shauri moja kuliwahi kutokea na shida kama hiyo kisheria. Mahakama ya rufaa. Mahakama ya rufaa kwenye shauri maarufu la DPP dhidi ya Daudi Pete. Shauri la mwaka shauri namba ni shauri la rufaa la jinai la mwaka namba 28 la mwaka 1990 kwenye ukurasa wa 18. Kwenye ukurasa wa 18. Naomba nimsomee. Najua itampata. Mahakama ilisema hivi. Ilisema hivi: Let us first have a close examination of Article 15 of the Constitution, but a word caution first. Since our Constitution is established in the Kiswahili language, we must constantly bear in mind that the controlling version is the Kiswahili one and not the English version. Haya ni maneno ya majaji. Haya ni maelekezo ya majaji. Tena sio majaji wa mahakama kuu, majaji wa mahakama ya nini? Ya rufaa. Yeye anaongea nini? Rudia anachokiongea. Si alikuwa anaongea hapo?
Akizungumzia kuhusiana na masuala ya si mkataba.
Mahakama ilitoa tafsiri gani ya rufaa? Ilisema kama kuna mgongano juu ya tafsiri za maneno, sheria itakayotumika, nani version toleo itakalotumika ni lile la nini, la Kiswahili kwa katiba. Umeelewa?
Ya mwaka 77.
Na wakati anasoma hii akasome na fungu la 88 la sura ya kwanza sheria za Tanzania, the Interpretation of Laws Act, ambayo ndio inatuongoza namna ya kuzielewa sheria. Kwa amezingua.
Amepotoka na amewapotosha watu. Amepotoka na amewapotosha watu. Kwa aji refresh her mind. Asome hili shauri. Alafu atuambie kama mahakama ya rufaa iliwahi kutoa maamuzi mengine kutengua haya. Atuambie. Sio anawadanganya danganya wananchi hapa.
Kwa mujibu wa taarifa ambazo unazo hapo Mheshimiwa Mwakilima.
Sio anawadanganya danganya wananchi hapa. Nini? Taarifa gani? Si nasoma ni sheria hii ni maamuzi.
Umekuja na nyaraka nyingi hapo na baadaye tutaziangalia hapo.
Hizi nikitoka hapa naenda mahakamani. Hizi nyaraka zingine hazihusiani.
Unasema nyinyi mnapinga mkataba. Huku wanasema ni makubaliano. Taarifa ya bunge iliyopitishwa tarehe 10 inasemaje?
Barua aliyopokea inasema inazungumza kitu gani?
Unaweza kutusaidia
Imezungumza mkataba.
Imezungumza mkataba. Kwa hiyo sasa tunataka nini? Kwa hiyo tunatafuta maneno nje. Tunatafuta maneno, unajua when you have a document, a document speak by itself. You don't have to look for extra words outside those which have been written down to find the meaning, to grab the meaning. No. Kila kilichoandikwa ndicho ambacho kinamaanisha hapo. Kwa hiyo amezingua bwana. Amezingua, amewapotosha wananchi, kajipotosha naye mwenyewe. Na amewadanganya. Ameidanganya hadhira.
kwamba si mkataba,
Na amedanganya kwamba inayotumika ni ya nini?
katiba ya Kiingereza.
Amedanganya, kwa ni muongo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.